Kampuni ya Nornickel imefichua hadharani maendeleo bunifu kwa nishati isiyo na kaboni katika mkutano uliofanyika mjini Beijing. Nornickel imeonyesha maendeleo yake ya kisasa katika kutumia palladium kwa nishati isiyo na kaboni, ikiwa ni pamoja na hydrogen, katika mkutano mkuu wa nishati uliofanyika nchini China na kupelekea kampuni hiyo kukubaliwa katika muungano wa hydrogen wa China. Kwa vile uchumi wa dunia unalenga kufikia mwaka 2050 kupunguza kaboni hadi kufikia 0%, kampuni ya Nornickel imejidhatiti katika kukabiliana na changamoto kama vile gharama kubwa za mtaji, uthabiti wa usambazaji wa nishati na kupanda kwa gharama za nishati. Mojawapo ya mipango muhimu ya Nornickel ni kufanya tafiti zitakazozaa suluhu mpya zenye msingi wa palladium zenye uwezo wa kuimarisha kwa kiasi kikubwa ufanisi wa teknolojia zisizo na visukuku katika maeneo kama vile hidrojeni na nishati ya jua, usanisi wa kemikali na elektroniki ndogo. Soko la elektroliza ni muhimu kwa uzalishaji wa hidrojeni na linatarajiwa kukua kwa kasi katika kipindi cha miaka 10 ijayo, na hiyo ndio sababu kuu ya kampuni ya Nornickel kujihusisha na utafiti na maendeleo katika eneo hili ili kutoa suluhu za kibunifu zenye msingi wa palladium ambazo zinaweza kupunguza gharama na kuboresha ufanisi wa uzalishaji wa hidrojeni. Zaidi ya hayo, kampuni inayotengeneza nyenzo mpya palladium kwa ajili ya nishati ya jua ambayo inaweza kuongeza ufanisi wa uzalishaji utakaosaidia mafanikio ya teknolojia katika sekta ya jua. Bi Anna Kharkavina, ambaye ni mkuu wa biashara mpya na bidhaa katika kampuni ya Nornickel, anasema na nanukuu, Nornickel inathibitisha kujitolea kwake kwa uvumbuzi na maendeleo endelevu kwa kuwekeza rasilimali muhimu katika utafiti na maendeleo ya bidhaa mpya zinazotokana na palladium. Juhudi hizi hazilengi tu kuimarisha teknolojia ya sasa katika hidrojen na nishati ya jua, lakini pia katika kugundua matumizi mapya ya palladium katika siku zijazo. Mwisho wa kunukuu. Maendeleo ya kisayansi ya kampuni ya Nornickel yameonyesha matokeo ya kuhidi, hasa kubadilisha iridium na palladium katika membrane ya kubadilishana proteni PEM. Elektroniki huahidi kupunguza gharama kubwa huku ikiongeza shughuli za uzalishaji. Mafanikio haya yaliyopigwa yanaweza kubadilisha sana tasnia ya hidrojeni na kuifanya iwe rahisi kupatikana na kwa ufanisi. Matokeo ya majaribio ya vichocheo vya msingi wa palladium yaliyofanywa nchini Urusi yameonyesha ongezeko la mara tatu la shughuli zake huku ikidumisha viwango vya juu vya uthabiti na uharibifu kulinganishwa na oksidi ya iridium. Mnamo mwaka 2024, kampuni ya Nornickel inatarajia ripoti kutoka kwa maabara huru ambayo itaruhusu kuwasilisha masuluhisho ya kibunifu kwa uzalishaji wa hidrojeni kwenye soko la kimataifa. Mshauri huru wa utafiti wa madini ya thamani Metal Focus anatabiri kupanda kwa matumizi ya palladium katika nishati ya hidrojeni hadi kufikia milioni 1.25 katika siku za usoni. Kampuni ya Nornickel ina uhakika kwamba maendeleo ya kampuni yake yanaweza kukamata hadi asilimia 25 hadi 40 ya soko la dunia kwa kutoa suluhisho bora katika mlolongo mzima wa uzalishaji wa hidrojeni. Wakati dunia inapoelekea kwenye mustakabali endelevu zaidi na wa kijani kibichi zaidi, Nornickel itaendelea kuchukua jukumu muhimu katika kuendeleza na kutekeleza teknolojia za hali ya juu zisizo na kaboni. Ahadi ya kampuni ya Nornickel ni uvumbuzi na ubora unaungwa mkono na ujuzi wa kina na uzoefu katika madini. Ni kichocheo cha kufungua upeo mpya wa kutumia palladium katika uchumi endelevu. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.